Mpenzi mtazamaji unayenitazama katika TV yangu ya Mtume Asfat TV, mahali popote unaponitazama ninapatikana. Ukiandika tu Mtume Asfat TV basi utaona kwenye YouTube utanipata. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mahali popote unaponitazama sasa, tunaendelea na masomo yetu. Kuna somo ambalo tutajifunza siku hii ya leo ni kufuatana na watu jinsi wanavyoishi. Tunataka tujifunze. Kabla ya yote, nataka tuombe. Mungu aliye hai, mtakatifu, mfalme wa wafalme, karibu hudumia wasikilizaji wanaonitazama mahali popote, nami achilia neema ili niachilie neno ambalo umeachilia ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Naomba unifuatilie vizuri katika masomo yetu ambayo tunakwenda kujifunza. Tutajifunza somo letu lina kichwa ambacho kinasema utii, ukitii utakula mema ya nchi. Kuna watu wamefeli katika habari za kutii, ndio maana wamefeli katika mafanikio yao. Matokeo yanakuwa ni madogo sana pale mtu ambapo anakuwa anataka kufanikiwa pasipo kutii. Ukitii utafanikiwa kupata kile ambacho yule mwenye kukuelekeza jambo la kufanya atakuelekeza na jinsi ya kufanikiwa. Watu wengi wamefeli kwa sababu ya kutokutii. Wameshindwa kutii, wameshindwa kufanikiwa pia. Ukishindwa kutii, uelewe umefeli masharti ambayo ni masharti kama masharti mengine. Ukishindwa kufanya jambo ambalo Bwana amekwambia, kuna jambo la kufanya na kuna jambo lisilo la kufanya. Ukifanya hiyo michache kwenye Biblia, kuna watu ambao wengi walishindwa kutii sauti ambazo zilizungumza nao. Watu wengine walishindwa kutii sauti ya Mungu, wengine walishindwa kutii wazazi wao, wengine wameshindwa kutii waume zao, na wengine wameshindwa kutii watoto wao, na wengine wameshindwa kutii familia zao. Mwanamke kashindwa kumtii mwanaume na mwanaume kashindwa kumtii mwanamke. Matokeo yake hauwezi ukapata kile kitu ambacho unataka ukipate kwa sababu umeshindwa kutii sauti au maelekezo au maagizo. Haleluya. Mpenzi msikilizaji, nataka nikuoneshe mambo machache ambayo yanakufanya ushindwe kusikia sauti ya Mungu. Na ukitaka uzungumuze na Mungu mahali popote, au ukitaka kupeleka maombi yako kwa Mungu mahali popote, ni lazima kwanza ufuate masharti. Ukifuata hayo masharti ndipo utakapoelekezwa maelekezo. Ukiambiwa, nataka nikupe mfano, ukiambiwa inatakiwa uandike barua iende mfikie rais, lazima ufuate ngazi za ile barua. Kuna muhuri wa balozi, kuna muhuri wa mwenyekiti wa kijiji, kuna muhuri wa mtendaji, kuna muhuri wa afisa. Yaani wote unapita ngazi zote, ngazi ya wilaya, ngazi ya halmashauri, ndipo unapoweza kufikisha hiyo barua yako mpaka kwa mkuu wa mkoa, ndipo inaposainiwa mpaka inafika kwa rais, ndipo itakapopokelewa na kujibiwa. Lakini hiyo nakupa ni mfano. Huo utaratibu upo hata kwa Mungu. Hauwezi ukafanikiwa kupata baraka zako kwa Mungu pasipo kutii yale Mungu anayokuelekeza uyafanye, ndipo upate baraka. Kuna watu wanataka njia za mkato ili wapate kufanikiwa. Biblia inasema lazima uamini kwanza, na ni lazima uokoke kwanza, na ni lazima ukubali ya kwamba Yesu ni Bwana, na ni lazima ukubali kujazwa Roho Mtakatifu ili uongozwe na Roho Mtakatifu ili upate kufanikiwa. Hauwezi tu ukaandika barua hapa ikaenda moja kwa moja kwa rais, itarudia njiani. Na ndivyo watu wanavyotaka kupokea baraka. Anataka pokee baraka pasipo kutii sauti ya Mungu. Haleluya. Mpenzi mtazamaji, unaponitazama mahali popote, nataka unifuatilie hilo. Kuna watu ambao wamefuata vitu, hajaokoka wala hajamwamini Yesu wala hamjui huyo Yesu, ila kasikia kuna mahali uko upako wa kupokea, ile ya kusema utapokea, pokea, na anasema napokea, pokea, napokea. Lazima uokoke kwanza, ndugu yangu, nakwambia lazima uokoke kwanza, uwe ni mtu wa ibada, uwe ni mtu wa kutii Kristo, uwe ni mtu wa Fuata masharti Mungu anataka ufanye nini na nini usifanye, ndipo utakapopata baraka za Bwana. Nitakupa mfano kidogo kwenye Biblia, kitabu cha Luka. Nitakupa mfano kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka 6 mstari ule wa 38. Biblia inasema wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu, ili katika kuwapa watu vitu na ninyi ili mpate baraka ambazo Biblia inasema vitu vitajaa hata pakuweka patakuwa hamna, kwa sababu umetii sauti ya Bwana kwamba wapeni watu vitu ili vitu vijawe katika maghala yenu, ukitaka kufanikiwa. Lakini pia usipowapa watu hauwezi ukafanikiwa. Hiyo ni Biblia inasema wapeni watu vitu ili vitu vipate kujawa na baraka zipate kuajilia. Ili upate baraka lazima uwape watu vitu, na ni lazima utii. Biblia inasema nini? Biblia inasema yani lazima uifuate Biblia. Jambo la kwanza, lazima utii sauti ya Mungu. Utaitija sauti ya Mungu? Lazima uwe ni mtu wa ibada. Mtu wa ibada, kama hujaokoka hauwezi ukafanya ibada. Na kama unataka tu upate baraka, haufanyi ibada, hauwezi kupata kitu chochote. Labda utapata kitu cha mazingaombwe, lakini kitu cha Mungu cha kudumu ni lazima uokoke kwanza. Lazima umuulize Mungu, nifanye nini ili nipate baraka? Lazima umuulize Mungu, nitembee katika njia gani ili nizipate hizi baraka? Lakini ukitembea nje na njia ya Mungu hauwezi ukapata baraka. Ukitembea nje na sheria ya Mungu hauwezi ukapata hizo baraka. Watu wengi hawataki kuingia gharama na hawawezi kutii na hawataki kutii sauti ya Mungu. Wanafuata vitu ambavyo ni vya mihemuko ya wakati. Mtu hajaokoka anataka akapate baraka. Mtu hajaokoka anataka akapokee baraka. Na kuambia mpenzi mtazamaji, unaponitazama mahali popote, lazima utii sauti ya Mungu kwanza, ndipo upate baraka za Bwana. Malaki 3 mstari wa 10 anasema leteni zaka kamili, leteni zaka kamili ili kiwepo chakula cha kutosha hemani mwa Bwana, ili muone kama sitawabariki. Na nitawabariki, ni ahadi yake mwenyewe, hata pakuweka patakuwa hakuna. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo ukitaka baraka za Bwana uokoke kwanza, alafu uwe mtu wa ibada, utoe zaka kamili. Watu wengi hawatoi hata zaka, anataka baraka. Baraka ipo kwenye Biblia. Waliobarikiwa walitoa kitu gani alafu wakapokea baraka? Walitoa zaka kamili, walisikia sauti ya Mungu, walifanya maelekezo Mungu aliyowapa wafanye, ndiyo walioyafanya, wakapata baraka. Tunaona kuna watu ambao wameshindwa kufikia mafanikio hata mwishoni mwa mwezi huu, mwishoni mwa mwaka huu. Nataka nikwambie, ili uvuke, uelewe ni mahali gani ulifeli huko ulikotoka, uvuke na uanze upya na usije ukafeli ukashindwa tena. Kuna vitu ambavyo vimekuja vya mihemuko, umevishabikia sana, vimesababisha ufeli katika maisha yako. Saa nyingine umeenda umekopa mkopo kwenye vikoba, lakini unaporudi kutoka huko, umetoka kukopa kwenye mikopo, umepitia njiani na umeanza kununua vitu vingine njiani, na huku umetoka na ule mkopo njiani, umetoka na mkopo, lakini unaanza kufanya nini? Unaanza kununua vitu njiani na haujafika na hiyo pesa nyumbani, imekuletea madeni. Matokeo yake unaanza kusumbua watu na unaanza kusumbua familia kwa sababu umehemuka na vitu njiani. Haleluya. Unaponisikiliza, hapo ndipo ulipofeli. Umeingia madeni njiani, umetoka kukopa hela benki, lakini umeingia madeni njiani. Tazama mwenyewe jinsi mkopo unavyokusumbua. Na madeni hayo ni kule kuhemuka, haujatii sauti ya Mungu, na hasa kwa sababu umekopa bila utaratibu, na uliposikia ama kuona ukakutana na jambo tu limekaliwa, tunataka tukopeshe mkopo. Sasa unaingia na mimi nikopeshe. Katika kule kukopa, tazama maisha yako, ile mikopo na vile vikundi vimetokana na nini? Vingine vilipoanzishwa vilianzishwa na miungu mingine, na ndiyo maana sasa unateseka na hiyo mikopo inakutesa, unatesa nyumba yako na unasumbuliwa. Lakini nataka nikwambie, ambaye inataka kumpa nafasi juu ya vitu vyote ni Mungu. Ukiona kuna mambo ambayo yanajitokeza, yameingia kwa ghafla tu, hayakupi nafasi ya kuomba.
Naomba utulie, usiwe na haraka. Ukiona jambo linakuja tu halikupi nafasi ya kumwomba Mungu, ujue hilo jambo ni jambo ambalo halina utukufu wa Mungu. Jambo lolote lililo na Mungu lazima likupe nafasi ya kuomba, lazima likupe nafasi ya kumsikiliza Mungu anasema kitu gani. Umsikilize Mungu ili upate kutii sauti yake. Akikwambia ukope, ukope. Akikwambia usikope, usikope. Watu wengi wamevutwa na mihemuko tu ya wakati ambayo yani imewaletea mahangaiko katika maisha yao. Nataka nikufundishe mahali ambapo umefeli. Umefeli hukutii ile sauti ya mama yako alipokuambia. Haukutii sauti ya baba, na ndio maana umeingia kwenye majuto. Jambo lolote lile usipotii sauti ya Mungu lazima likuingize kwenye majuto. Nitakupa mfano mmoja kwa watu ambao hawakuitii sauti ya Mungu. Biblia inasema kama mkikubali na kutii sauti ya Mungu mtakula mema ya nchi. Sawa sawa na kitabu cha Isaya 1 mstari ule wa 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukitaka kula mema ya nchi lazima ukubali tu kutii. Watu wengine wamekimbilia miujiza lakini hawajatii miujiza nitaipokea kwa namna gani? Wakisikia miujiza kaskazini wanakwenda, wakisikia miujiza kusini wanakwenda, miujiza magharibi wanakwenda, miujiza iko kaskazini wanakimbilia. Nataka nikwambie muujiza wako uko hapo hapo. Anza kutii. Tii wazazi wako, tii wafanyakazi wenzako, tii walimu wako, tii mchungaji wako. Kuna baraka zako ndani ya mchungaji wako, kuna baraka zako ndani ya wapakwa mafuta wa Mungu. Kuna baraka ukiipeleka Injili, kuna baraka ukishuhudia habari za Mungu, kuna baraka ukikaa kwa utulivu katika kusikiliza sauti ya Mungu kwenye maombi yako katika utulivu. Huko ndiko utakakosikia sauti ya Mungu. Haleluya! Nataka nikwambie, ulipofeli unakwenda kwenye maombi hata majibu haupokei, kwa sababu unakwenda kuomba vitu, kuomba tu vitu na unaomba tu vitu, wewe huutoi, ila unaomba tu vitu. Siku moja nenda mbele za Bwana, omba Mungu, unataka nikufanyie kitu gani ili ufanye kitu kwangu? Omba Mungu, nifanye kitu gani kwa wazazi wangu ili ufanye kitu kwangu? Omba Mungu, nifanye kitu gani kwa ajili ya mchungaji ili ufanye kitu kwangu? Omba Mungu, nifanye kitu gani ndani ya kanisa? Nifanye kitu gani ndani ya wahubiri? Nifanye kitu gani ndani ya utumishi wangu ili Mungu nisikie sauti yako? Maana neno la Mungu linasema mukitii, kama mukikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Isaya 1 mstari ule wa 19. Tunaona Biblia ni agizo. Huwezi ukaenda kupokea magari kule Mwanjelwa, hauwezi ukaenda kupokea magari kule Mbalizi sokoni, hauwezi ukaenda kupokea bidhaa dukani kwa mtu pasipokuwa na pesa. Lazima uwe na pesa, na hiyo pesa unaipataje? Ndilo jambo la kumuuliza Mungu, nifanye kitu gani nipate pesa? Matokeo yake, kwa sababu ya mihemko, utakwenda kwa waganga, utakwenda kufanya ushirikina, utakwenda kuroga, utakwenda kufanya vitu vya ajabu ambazo ni baraka za muda mfupi, ambazo ni baraka za wanadamu. Iko baraka ya Mungu yenyewe ukiipata hakuna kukwama wala hauwezi ukarudi nyuma. Haleluya. Mpenzi mtazamaji, popote unaponitazama, nimepewa hili somo ili nikutoe mahali hapo ulipokwama. Umekwama kwa sababu hujatii sauti ya Mungu. Umekuwa mgumu mno kusikia sauti ya Mungu anapotaka ufanye jambo lake, umekuwa mgumu mno. Saa nyingine una panchi kabisa hata neno la Mungu linapokuja kwako. Saa nyingine una panchi hata ushauri wa wachungaji wanapokuletea. Saa nyingine hata wazazi wako wanakuambia kitu una panchi. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu ambaye alipata maumivu kwenye Biblia, ukiona jambo halikupi muda wa kuliombea, ujue hilo jambo lina majuto mbele, ujue hilo jambo lina vifungo mbele. Katika vifungo hivyo nakwambia kukutoa ni Yesu Kristo peke yake. Huyo ukimwamini tu atakupa maelekezo kila jambo la kufanya, atakupa maelekezo kila jambo la kuamua, atakupa maelekezo kila kitu utakachokifanya utafanya na yeye. Lakini ukimtoa tu, ukianza kufanya mwenyewe, lazima uhangaike kwa Ajili ya maisha yako. Utajuta tu, utaanza kukumbuka yale ambayo Bwana alisema. Nataka nikukumbushe habari za mambo hayo uliyokwama. Umeingia madeni kwa sababu hukutii sauti ya Mungu na hukumpa Mungu nafasi ili akupe maelekezo, na umeingia kwenye mateso. Saa nyingine umeachana hata na mume wako, saa nyingine umeachana hata na mke wako, kwa sababu ulihemuka tu, ilikuwa ni hasira ya muda mfupi, kwa sababu hukumuuliza Mungu, je, niachane naye? Je, niachane na hii biashara? Je, nianzishe hii biashara? Je, niachane na hii biashara? Je, nianze hii kazi? Je, niachane na hii kazi? Hukukaa. Lazima ujifunze kukaa na kumuuliza Bwana, unataka kitu gani? Huo ndio utiifu mbele za Bwana. Lazima uokoke, lazima uwe mtu wa ibada, lazima uwe mtu wa kutoa sadaka, lazima uwe mtu wa kutulia, kusikia Mungu unataka nini kwangu. Sio kila wakati unataka vitu kwa Mungu, unataka vitu kwa Mungu. Kuna wakati wa kutoa muda wako. Lazima uingie gharama ya kitu chochote ili upate kufanikiwa. Lazima uingie gharama yoyote. Sikiliza mpenzi msikilizaji, mtazamaji, unaponitazama kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Mtume Asfat TV, unaponitazama mahali popote, sikiliza watumishi wa Mungu ambao walifeli katika maisha yao na wakajutia sana. Tukisoma katika kitabu cha Waamuzi 14 mstari ule wa kwanza, nataka usikilize. Kitabu cha Waamuzi 14 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, nataka kumuona huyu mtu jinsi alivyopata shida katika maisha yake. Ni Samsoni. Biblia inasema Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Akawaambia wazazi wake. Wazazi wake wakamwambia, hujaona mwanamke mwingine katika kabila lako? Akasema hapana, sijaona. Yaani hata wazazi tu hakuwati, wakasema hapana, huyo mwanamke Mfilisti sisi hatutaki. Hawa watu ni watu wa vita, wasije wakatuangamiza wakatuua. Lakini yeye akasema, mimi baba nimemwona, mimi nimeona. Na hii tabia ya kuona ona hii ni muhimuko, aliona tu. Sasa nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, unaponitazama mahali popote hapo ulipo, hata kama uko kwenye gari, uko nyumbani, uko umetulia, mahali popote ulipotulia, nataka utulie vizuri, lisikilize neno hili. Huyu mtumishi alipewa kazi ya kuwakomboa wana wa Israeli, lakini tazama majuto aliyoyapata, akaenda kung'olewa macho. Nini? Kuona ona. Kuna watu ambao wameshindwa kufaulu katika maisha, hata ya uchumi tu, hata ya utumishi tu, kuona ona. Wapo watumishi wamejaliwa kuona, mara kaona mabinti, mara kaona ndoa za watu, mara kaona vitu. Nako ni kuona, amejaliwa kuona yeye kaona, yeye kaona. Lakini kuna wengine, nazungumza na wamama, nazungumza na wababa, nazungumza na mabinti, nazungumza na wewe kaka. Umeenda huko sokoni kufanya biashara ya kuuza, urudi na pesa, lakini umeenda umeona na vitenge, umeona na video ma TV, umeona huko na viatu, umeona na mawigi, umeona na vitu ambavyo hata watu kukutuma, umerudi navyo. Matokeo yake umefeli. Hata huu mwaka unaisha, umebaki na madeni kwenye maduka ya watu. Na wewe unasema mimi ni mwaminifu, mimi ni mwaminifu kwenye duka la mtu. Umefeli. Haya yanakufanya ufeli. Hata katika utumishi kuna watu wengine wamefeli, wameisha njiani kwa sababu ya kuona. Ameona mabinti, ameisha njiani. Maana hiyo roho ndio inayowinda kuwatafuna watumishi wengi. Lazima niseme ukweli katika hii TV ili upate kuelewa. Na wewe mtumishi wa Mungu unaponisikiliza, angalia sana jambo la kuona. Nimeona, nimeona. Tazama sana kuona ona, angalia. Usione ona ovyo, muulize Mungu anasema nini. Wanaotulia mbele za Bwana hawawezi wakaonaona vitu ambavyo Biblia imekataza. Haleluya. Unaponisikiliza mahali popote, nataka nikusaidie. Epukana na jambo la kuona. Kuona kama alivyoona Samsoni, baba yake na mama yake wakamwambia Samsoni, Samsoni, oa huku hao Wafilisti achana nao. Akasema baba, nimeona. Na ndivyo watu wengi wanavyoona. Umeenda sokoni ukarudi na mfuko la begi limebeba nguo, umeona nguo. Umeenda kufanya biashara umerudi na vitu na mzigo.
Hujanunua mzigo wa kuuza tupate pesa, umeingia hasara. Umeenda mahali kwenye vikao, umehemuka tu na vitu vingine. Saa nyingine ni harusi tu imekufanya watu wanasema tunatoa 200,000, mwingine 500,000, mwingine 300,000, mwingine unayo hiyo ya mkopo umetoa. Mihemuko hiyo, nataka nikwambie, umekwama mpaka leo una deni la watu. Nazungumza na mtu anayenitazama na mtu anayeniona. Na wewe binti ukaenda huko, badala ya kwenda kulipa ada ukaona vitu njiani. Na wewe kaka umepewa ada kwenda kulipa shuleni ukaona vitu njiani. Hii roho ya Samson ya kuona ni roho mbaya sana, na roho hiyo ni roho ya mateso. Na ndio maana unaona huyu alishindwa kutii sauti ya Mungu. Aliposhindwa kutii sauti ya wazazi, akashindwa kutii sauti ya Mungu, akafeli, akang'olewa macho. Unaona shida aliyoipata, akang'olewa macho katika maisha yake. Alipong'olewa macho, matokeo yake tunaona kwamba akaishia kuwa kipofu katika maisha yake. Na kuna watu ambao maisha yao yameishia kuwa kipofu kwa sababu ya kutokutii. Kuna watu ambao biashara zao zimekuwa kipofu kwa sababu ya kutokutii. Huduma zao zimekuwa kipofu kwa sababu ya kutokutii. Masomo yamekuwa kipofu, hata vyeti vyao ni vipofu. Huna kazi mpaka sasa. Na kutangazia leo ya kwamba atakayeweza kukutoa ni kumwamini huyu Yesu ambaye nazungumza habari zake. Ukimtii Mungu, ukitii sauti ya Mungu, hauwezi ukaenda kwake pasipo Yesu, wala hauwezi ukafanya jambo lolote pasipo Yesu. Vitu vyako vimekuwa kipofu kama huyu Samson ambavyo macho yakang'olewa akaacha kuona, matokeo yake akashindwa kufanikiwa kama Bwana alivyomuagiza. Haleluya. Unaponisikiliza, hivyo vitu vimekufanya ufeli. Kuonaona vitu, tazama vitu vilivyojaa ndani. Ukitaka kuwa na mafanikio ya kiroho lazima ujifunze kukaa na Bwana, kutulia, ufanye ibada, ujifunze kufunga na kuomba. Hayo ni masharti ili uwe na nguvu za Mungu. Lazima ukubali kujazwa Roho Mtakatifu, na wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Ni Biblia imeandikwa na ni neno la Mungu. Biblia ndiye Mungu mwenyewe. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, popote unaponitazama, kwamba umefeli sana na umeingia hasara sana. Umeingiza hasara hapo unapofanya kazi, unapofanya huduma. Nyumba yako sasa inayumba, matokeo yake unahangaika hadi na nyumba yako. Ufanye nini ili upate kutoka kwenye hayo madeni? Kwa sababu ulifeli na umeshindwa kutii. Ni kutokutii tu. Hebu jifunze kumpa Mungu muda. Jambo linapojitokeza lolote, usihemuke tu, mpe Mungu muda ili apate kukufundisha, upate kuvuka mahali bila shida yoyote. Mwambie Mungu, nataka nifanye biashara hii, nifanyeje? Mwambie, muulize Mungu, nataka niijenge nyumba hii, nianzishe. Nataka nifanye biashara hii, nianzishe. Nataka nianzishe hii safari, je, nianzishe? Mtii Mungu anachotaka ukifanye, ili umpe muda. Akikisha mpa muda Mungu atakupa jambo la kufanya ambalo hautakosea. Haleluya. Unaponitazama mahali popote, umefeli mno kwa sababu ya kutokumpa Mungu nafasi. Majuto unayo mpaka sasa, unashindwa kulala kwenye nyumba yako. Unawaza nyumba imetangazwa bei, unawaza huko umewekeza vitu kwenye vikoba. Na nakwambia epukana sana na vikoba katika maisha yako. Epukana na vikundi vyovyote vya kufa na kuzikana ambavyo vimewekwa ili kukopesha pesa. Vina maagano mengine. Siku Bwana atakapotupa neema utapata kujua habari hizo za vikundi ambavyo vimewekwa. Weka vikundi vya kumwomba Mungu. Wawili wangu wanapokutanika watatu, nipo pamoja nao. Ataachilia majibu. Acha vikundi wa kufa kutafuta watu ili wapate kukopeshana mikopo ya kuleta majuto mbele za watu. Haleluya. Sikatazi kwenye vikundi, lakini hebu kuwa na hekima kwenye hivyo vikundi. Uwe na hekima. Kukosa kutii sauti ya Mungu, umeingia madeni, umeingia sana, umefeli. Hata mwaka huu unakwenda, mwezi wa kwanza umefeli, mwezi wa pili umefeli, umefeli sana, mwezi wa tatu umefeli, umefeli sana, umejiingiza mwenyewe kwenye mitandao ya kukufungia maisha yako na kuletea uzito kwenye maisha yako. Ni wewe mwenyewe umejiingiza, matokeo yake umefeli mno. Katika kufeli kwako, nataka nikusaidie. Lazima ujifunze kutii sauti ya Mungu. Uwe ni mtu wa ibada, uwe ni mtu wa kutulia na Mungu, uwe ni mtu ambaye inatakiwa uwe ni mtu wa kufanya ibada, uwe ni mtu wa kutulia na Mungu, uwe ni mtu wa kuiamini Biblia, wa kuamini neno la Mungu, wala si kuwaamini wanadamu. Muamini Mungu, ndiye anayeweza kufanya kila kitu. Haleluya. Nitakupa mfano wa watumishi wa Mungu ambao Ambao walikaa na kusikiliza. Ukiona jambo halikupi muda, ukiona jambo halikupi muda, ukiona jambo halikupi muda wa kuliombea, ujue hilo jambo litaleta shida, na hilo jambo limekuletea shida kwa sababu halikukupa muda, na lilikuwa jambo la muhimuko, ukaingia sana na vitu vingine navyo ndani, unavishangaa mwenyewe kwa sababu hilo jambo lilikuwa sio la Mungu mwenyewe, ulifanya wewe kama wewe. Kwa sababu hiyo nataka nikuoneshe watu ambao walimjua Mungu jinsi walivyofanya. Ukiangalia kitabu cha Danieli 2 mstari ule wa 19. Danieli 2 mstari ule wa 19, wa 16. Danieli 2 mstari ule wa 10 na mstari ule wa 19. Na mstari ule wa 16, sorry. Nataka usome hapo. Biblia inasema basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ya ile ndoto. Huyu ni mtumishi wa Mungu Danieli. Alipopata habari ya kwamba mfalme ametangaza watu wauawe, alipopata hiyo habari wakaenda kumuita Danieli kwamba Danieli, tunaomba utufasirie ile ndoto. Danieli walifikiri Danieli ataifasiri ile ndoto pasipo kumshirikisha Mungu. Danieli inakuonyesha kwamba lazima umshirikishe Mungu, ndiye mwenye majibu yaliyo sahihi. Danieli akawaambia, naomba munipe muda. Ndipo akawaita wenzake kwa ajili ya kuifasiri ile ndoto. Nataka ukiwa unataka kufanya jambo lolote ambalo haujui lina majibu gani, uwe unamshirikisha Mungu kila wakati. Danieli akasema, naomba unipe muda. Lazima uwe unampa Mungu muda, alafu ukishapata muda wa kuomba, utakapoomba tu lazima ufanikiwe. Wewe unayenitazama, mpe Mungu muda katika jambo unalotaka kulifanya. Na kuna jambo lingine hata sasa unataka kulifanya, nataka nikusaidie. Mpe Mungu muda, usije ukafeli tena kama ulivyofeli mengine ambayo umeyatenda huko nyuma. Na ukishampa Mungu muda, Mungu atakupa jibu lililo sahihi. Kama ni biashara, atakuelekeza jinsi ya kuifanya. Kama ni huduma, atakuelekeza jinsi ya kuifanya. Kama ni safari, atakuelekeza ni jinsi gani uende. Kama ni kilimo, atakuelekeza jinsi ya kulima. Sasa kwa sababu ya kutokujua, saa nyingine watu wamekwenda kufanya biashara ambazo Mungu hakumpa maelekezo ya kufanya. Danieli mwenzetu akamwambia mfalme, nipe muda ili nikupe majibu yaliyo sahihi. Kuna watu ambao wamekutana kwenye gari na mwanamke, wanaoana na wanaenda kuanza kuishi. Matokeo yake wanajuta. Hakumpa muda Mungu ili apate kumpa maelekezo. Na kuna watu wa namna hiyo wanajuta mpaka sasa. Kuna watu walipewa maelekezo njiani kwa ajili ya kufanya biashara fulani, hakumpa Mungu nafasi, humo humo wakaanza biashara, na ile biashara imemletea mateso mpaka kufikia hatua ya kutapeliwa. Naongea na wewe uliyetapeliwa na umefeli mpaka sasa kwa sababu ya kutokumpa Mungu muda. Na kuambia msaada wako ili upate kujua jinsi ya kutoka na jinsi ya kwenda, fuata maelekezo haya. Hii unapoitazama Asfat TV mahali popote, na simu nambari yangu utakuwa unaiona napita hapo chini kwenye simu yako. Kwa njia yoyote unaponitazama kwenye TV yako utakuwa unatazama namba ya simu, utapiga na mwishoni nitakutajia namba ya simu, utaendelea kutumia mawasiliano hayo kwa ajili ya kukusaidia wakati mwingine. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, lazima ujifunze kumpa Mungu muda kwa ajili ya hayo masomo yako. Ujifunze kumpa Mungu muda. Huko ni kutii. Ukitii, unaposikia sauti hii imekuja moja kwa moja. Kuna wakati umeshindwa kuwatii wazazi, umeshindwa kutii wachungaji, umeshindwa kutii washauri wazee wa mji ambapo unaishi, umeshindwa kuwatii watu wanaokuzunguka. Kwa kushindwa kuwatii, umefeli mambo mengi sana.
Matokeo yake umefeli sana. Unaanza kazi yako bila Mungu, unamaliza kazi yako bila Mungu, unavuna bila Mungu, unauza bila Mungu, matokeo yake unatapeliwa. Naongea na mtu aliyetapeliwa. Umetapeliwa hata hicho kiinua mgongo chako ulipopokea hukuwa na mpango hata kutoa zaka kwa Mungu, lakini matokeo yake umefeli, umetapeliwa. Umetapeliwa wewe uliokuwa unaenda kufunga mzigo kwa sababu hukumpa Mungu muda wala nafasi, kwamba jambo lilosema na huyu mtu, je, limetoka kwako? Kwa sababu haukumpa Mungu muda na haukutii sauti ya Mungu na haukutaka kusikiliza maelekezo ya Mungu, matokeo yake umefeli. Umefeli na ndio hapo umekwama. Unapotaka kwenda kwa Mungu, lazima, unapotaka kupata baraka za Mungu lazima utii na kufuata njia zake, lazima utii na kufuata sheria zake. Mungu anataka kuna kitu ufanye na kuna kitu usifanye. Ni mambo mawili tu. Kuna jambo uendelee nalo, kuna jambo usiendelee nalo. Kuna jambo uinuke nalo, kuna jambo ulishutumilie. Sio kila jambo linapokuja tu unahemuka. Umekuwa wamehemuka mno mama, ndio maana umefeli kwenye maisha yako. Nataka nikusaidie kwamba yuko Yesu pekee yake kukusaidia. Ukimpa nafasi atakuelekeza jambo la kufanya. Usipompa nafasi utafeli na umekwama. Mwishoni mwa mwaka unakwenda mwaka huu. Nataka nikuelekeze jinsi ya kuvuka ili uvuke na mafuta mengine, uvuke na mwanzo mwingine, ili unapoanza usifeli tena. Ukifanya jambo moja tu la kuwashangaza watu, na utakalolifanya halitakuwa na wakukukwamisha, kwa sababu ni la Mungu mwenyewe. Jambo la Mungu hauwezi ukakwama wala hauwezi ukafeli. Acha kuhemuka na miujiza ya kununua, acha kuhemuka na miujiza ambayo yani ya mazingaombwe. Mimi nataka nikwambie hayo tuite tu mazingaombwe, kwa sababu hakuna muujiza wa kuokota. Hakuna mtu ataikuta nyumba eti kwamba hii nyumba ni ya kwako, hili gari ni la kwako. Huo muujiza wa namna gani? Hayo ni mambo ya mazingaombwe. Nataka nikwambie habari za Mungu kabisa. Kuna jambo la kufanya, ukifanya hilo jambo Mungu ndipo atakapokupa, ili usifeli tena. Acha kuhemuka na vitu. Tii sauti ya Mungu anataka nini kwako. Tii sauti ya Mungu anataka ufanye kitu gani. Ulipofeli nakwambia yupo Yesu wa kuyakamilisha hayo yote uliyofeli. Yote ambayo uliyafanya kwa kutokusikiliza sauti ya Mungu, yote uliyofeli, ukitii na kutubu na kutubia mbele za Bwana utafaulu na kuyakamilisha yote ambayo umefeli huko nyuma. Bwana atarudisha na kurejesha, kama neno lake linavyosema kwamba nitawarejesheni miaka yenu iliyoliwa. Miaka uliyopoteza kuliwa ni kwamba kuna vitu umefanya vimefeli. Umefanya biashara wamekutapeli. Umefanya biashara umeingia hasara. Umefanya biashara umebaki na madeni. Naongea na mtu ambaye ameingia madeni kwa sababu ya kutokutii. Hajasikia Mungu anataka kitu gani. Ukimwamini huyu Yesu, ukimwamini huyu Mungu, ukiamini yani njia za Mungu, ukiziamini utafanikiwa katika maisha yako. Ukiamini mapenzi ya Mungu kuyatenda, ukiyashika na ukizishika hizo sheria, ndizo zitakazokusaidia. Hakuna mtu yeyote anayekudanganya. Watu wamechukuliwa na mafundisho yanayodanganya. Tusiwe kama watoto ambao wamechukuliwa na mafundisho yanayodanganya. Biblia katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 14 anasema tusiwe kama watoto, ili tusiwe kama watoto na kutupwa huku na huku na kuchukuliwa na mafundisho yanayodanganya. Wamejitokeza mitume na manabii wengi, wamejitokeza wachungaji na watumishi wengi, wengine wanajiita kwa majina yao. Nataka nikusaidie ya kwamba acha kuhemuka na mitume wa uongo na manabii. Biblia imeandikwa kabisa watajitokeza nyakati za mwisho. Ni nyakati ambazo za kuwa makini sana mama, dada yangu. Wanawake sana sana ndio wanaohemuka sana na hivi vitu. Nataka nikusaidie mama, unapotembea mahali popote, acha kuchukuliwa na watu ambao wamekuja na ajenda za kuhitaji kitu kwako. Wanahitaji kitu kwako kwa sababu wanajua ni nyakati ambazo watu wengi wanataka mafanikio. Sasa kwa kutaka kwako mafanikio hutaki kuingia gharama. Lazima ukubali kuingia gharama mama. Yaani kitaka kuvuna lazima ulime kwanza, upande kwanza, uwe na moyo wa uvumilivu ili upate kufanikiwa. Usitake tu vitu umesikia leo hii mafundisho yanayodanganya. Njoni mpokee huku baraka zipo. Unakwenda hujaokoka, unakwenda huku umeweka vitu vya kienyeji kwenye vikoba, umeweka vitu vingine vya ajabu ajabu ambavyo hata haviwezi kuzungumza. Umeweka vitu vya ajabu unatembea navyo na nyumbani kwako, wala haujui Mungu, hata ibada huna. Umesikia tu huko Huko mjini kuna upako, huko mjini kuna vitu ambavyo watu wanakwenda kubarikiwa. Unakwenda utabarikiwa bila kutii sauti ya Mungu hauwezi. Nakwambia umefeli. Lazima umjue Mungu kwanza ili upate kupata vitu vyako. Lazima utafute kwanza ufalme wa Mungu. Ni Biblia ndivyo inavyosema, ili upate na mengine yote yatapata kukujilia. Huyu mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Waefeso, msiwe kama watoto. Inawezekana umekuwa kama watoto. Ukiwa kama mtoto utafeli tu. Lazima uondoe huo utoto, uwe kama Biblia ilivyoandikwa. Mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alisema ya kwamba tusiwe kama watoto na kuchukuliwa chukuliwa na upepo na kuchukuliwa chukuliwa na watu wenye elimu zidanganyazo. Acha kujifunza elimu zinazodanganya. Elimu ya kweli ni lazima ujue Mungu sana. Ukishamjua Mungu, wewe utapata kuzijua siri za Mungu. Ukishamjua Mungu na kuujenga ufalme wake na kuutafuta ufalme wake na kuitii sauti ya Mungu na kumfanyia Bwana ibada na kumsifu na kumshukuru na kutoa shukrani, ndipo Bwana atakapojifunua kwako. Hauwezi ukaingia nyumbani kwa mtu hujamkuta, unaanza kuzungumza tu. Unazungumza na nani? Kuna watu wamekwenda kwenye maombi, hawajamuita Mungu kuzungumza naye, hawajamkuta Mungu wala hawajakutana na Mungu. Lazima ukutane na Mungu kwanza. Lazima utii sauti ya Mungu, utakutana naye, utoe sadaka, utoe zaka, utii sauti yake, ndipo utakaposikiliza, utakapokutana na baraka za Mungu. Hizo ni njia ambazo ni njia za Mungu. Hiyo ni njia pekee ya kukutana na baraka zako. Hauwezi ukabarikiwa, lazima ukubali kuingia gharama. Gharama ni lazima ukubali kuingia, ndipo utakapopata baraka za Bwana. Nataka nikuombee wewe ambaye nataka uanze kumtii Bwana leo hii ili upate kuishi maisha ya utakatifu. Mahali popote unaponifuatilia kwenye hii TV yangu Asfat TV, Mtume Asfat TV, mahali unaponisikiliza, unaponitazama, unaponisikiliza, mahali popote, ukiwa huko nyumbani, ukiwa huko kwenye gari, ukiwa uko ofisini kwako, ukiwa kanisani kwako, ukiwa mahali popote ulipokaa kwa utulivu unanisikiliza na kunitazama, nataka unifuatishe neno hili ili usije ukatobolewa macho, ili biashara yako iliyotobolewa macho ipate kufufuka, ili vitu vyako vilivyochukuliwa, ulivyotapeliwa, ulivyoibiwa vipate kutangulia. Unapokwenda kufunga mwaka huu upate kuvuka na vitu vyako na uanze mwanzo mzuri, na usije ukafeli tena kama Samsoni, na usije ukafeli tena kama watu wengine ambao wamefeli hao unaowaona katika maisha yako. Nataka nikuombe, nifuatishe sala hii. Sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako kwa mtumishi wa Mungu, ni neno lako, naomba unirehemu. Nimefeli mno kwa kutokutii sauti yako. Naomba kuanzia leo niwe ni mtu mwenye kutii, nitaitii sauti yako kuanzia leo. Naomba unirehemu, futa makosa yangu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie Yesu, nitembee katika kutii maishani mwangu, nishike mkono, nitembee na wewe, niongozwe na wewe, nishike mkono, nisirudi nyuma katika maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Nataka nikuombee wewe ambaye umefeli sana sasa. Mungu wangu uliye hai, tazama mama huyu amefeli katika mambo mengi katika maisha kwa sababu ya kutokutii. Leo amekiri kwa kinywa chake mwenyewe na anahitaji msaada. Nami Bwana ninamchovya katika damu yako, ili kuanzia leo aitii sauti ya kwako katika jina la Yesu. Wengine Mungu amefeli kupokea majibu yao kwa sababu hawakutii sauti yako, na walikuahidi kabisa kwamba nikipona nitakutolea na shukrani na nitatoa na zidi, na hawakutoa. Mungu, kuanzia leo naomba damu yako ipate kutakasa, ili Mungu wakumbuke kurejesha zile ahadi walizokuahidi, ili Mungu apate kutoka kwenye hivyo vifungo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine ni magonjwa yanawasumbua, wengine ni maisha tu wamekwama mahali, wamekwamishwa na madeni, wengine wamekwama hata kulipa ada kule shuleni, wengine wamekwama hata kupita maeneo, wameingizwa kwenye mifumo ya madeni kwa sababu ya kutokutii. Mungu wangu uliye hai, nafungua vifungo kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu achilia roho.
Ya kutii kwao katika maisha yao, katika ndoa zao, wanaume na wanawake wote, achilia roho ya kutii katika maisha yao. Hawa watoto wanafunzi, wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wengine ni manesi, hawakutii sauti yako. Ee Mungu, katika jina la Yesu, na iachilia damu yako ili wawe na roho ya kutii katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wote tuseme amen. Mahali popote, endelea kufuatilia TV ya Mtume Asfat. Utaendelea kuziona namba za simu hapo chini. Ukitaka kuchangia kwa njia ya M-Pesa utaona namba za simu zinapita hapo chini, ili tuendelee kukuletea vipindi vingine, kwa sababu kila kitu kinahitaji gharama. Kama nilivyokuambia, usifanye kitu pasipo gharama. Kila kitu kina gharama zake. Ukitaka kitu chochote kina gharama zake. Lazima ufuate, ufanye nini ili upate majibu. Mungu akubariki sana. Amen.